Wakenya wanapoendelea kulalamikia visa vya ukosefu wa usalama, tumeona kwamba zipo familia nyingi ambazo zimeweza kuathirika humu nchini, na katika kaunti ya Kiambu wakaazi wameachwa kwa mshangao baada ya mwanabiashara mmoja kupigwa risasi na kufariki papo hapo na magenge ya majambazi ambao pia walimuibia pesa. Mwanahabari wetu Martin Mwangi amefanya mkusanyiko wa matukio halifu nchini na hii hapa taarifa yake.
John Wanderi, mfanyi biashara kutoka Ndeiya, kaunti ya Kiambu, ni mwathiriwa mwingine kati ya Wakenya wengi walioanguka mikononi mwa magenge ya wahalifu katika siku za hivi karibuni. Wakazi hawa wamepigwa na butwaa wakijaribu kuelewa matukio ya usiku wa Jumanne. Wanderi anayemiliki duka hapa alipigwa risasi na wezi na kufariki papo hapo, huku wakitoroka na kitita cha pesa kisichojulikana hesabu yake.
Nilisikia sauti nikadhani ni ya pikipiki. Nikitoka nje nikapata ni risasi na wamegonga neighbor yangu na nikamwona akiwa chini. Alafu wakati tulianza kuscream wakapanda pikipiki na wakapotea.
Kitu moja tu naomba mkubwa wa polisi akifanya mipango yote asisahau mpaka huku vijijini. Hawa watu wasifukuzwe huko Nairobi wakuje huku.
Katika kaunti ya Nakuru, mwathiriwa huyu ambaye utambulisho wake tumeuficha kwa ajili ya usalama wake, alidungwa kisu eneo la masikio wiki iliyopita na majangili ambao pia walimuibia pesa alizokuwa nazo mfukoni na kwenye akaunti ya M-Pesa.
Nilistuka tu tayari wamenihanda, wakaniitisha simu, nikacooperate, nikawapea simu, nikawapea paka pin yangu ya M-Pesa, waka withdraw hiyo pesa, wakaingia tena kwa M-Shwari, wakachukua pesa kwa M-Shwari. Kuna cash nilikuwa nayo kwa mfuko, wakaenda nayo. Sasa baada ya kuwapea hizo vitu zote, sasa ndio akataka kunidunga. Alipotaka kunidunga nikanini kidogo nikateleza. Nilipoenda chini, sasa alipotaka kunidungia chini ndio nikamkanyaga na mguu. Sasa ndio kisu ikapata masikio.
Msichana huyu alishambuliwa na uso wake kujeruhiwa vibaya na majambazi, akisemekana kuwa alikuwa akielekea shuleni Jumatatu asubuhi katika jiji la Nairobi.
Wakaja na chakula chao hapa wakala.
Jijini Mombasa, genge la majambazi waliojihami wanadaiwa kuingia kwa nguvu katika nyumba hii na kuiba dhahabu ambayo thamani yake haijulikani. Wezi hao wanadaiwa kutumia mashine kujua mahali ilipokuwa imefichwa. Visa kama hivi vimeshuhudiwa kwa wingi hivi majuzi, huku Wakenya wakiendelea kuogopa wanapoendelea na shughuli zao za kila siku.
To your good hands, Heavenly Father.
Baada ya Rais William Ruto kufanya kikao na baraza la mawaziri siku ya Jumanne, aliamuru doria mpya katika vitengo maalum vya ziada vya polisi kutoka kitengo cha huduma za GSU na za dharura za Rapid Deployment Unit RDU jijini Nairobi. Uongozi wa maafisa wa usalama jijini kuu pia umebadilishwa, Inspekta mkuu wa polisi Japhet Koome akijaribu kuidhibiti hali hii. Koome pia ameyapatia magenge hayo mwezi mmoja kusalimisha bunduki zote haramu ama ya kione cha mtemakuni. Martin Mwangi, NTV.
Asante sana.